Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Leo ni siku ya Jumatano ambayo ni siku njema sana machoni petu ambayo Mungu ametupatia. Basi karibu sana katika matafakari haya ya neno la Mungu. Na kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu hii ya St. Alban's TV, na nikualike tu ili siku nyingine uwe wa kwanza kupata notification na mafundisho ambayo yanaendelea, subscribe hapo chini ili kuungana nasi katika mafundisho ya neno la Mungu ya kujenge kiroho, ya kujenge kimwili na hata kiakili pia, ili tuweze kuenda pamoja katika kusudi ambalo Mungu ametuumba nalo hapa duniani. Basi kwa majina mimi naitwa Meshack Nyerere Pius, ni padre ambaye anamtumikia Mungu katika kanisa ya Anglican Tanzania, Diocese ya Dar es Salaam, mtaa wa Mtakatifu Yakobo, Mbagala Kuu. Kabla ya kuanza kusoma neno hili ambalo litakwenda kutuongoza leo, nikukaribishe tuanze kwa maombi. Mtakatifu Mungu, tunakushukuru tena kwa siku hii njema. Tunaalika uwepo wako katikati ya watu wako hawa ambao Mungu anasikiliza na kuangalia. Umekuwa mwema kwao siku zote na hata leo bado utaendelea kuwa mwema na siku zote za maisha yao. Naomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha na kutafakarisha kwa yote yanayohusu maandiko yako, ili tukayaelewe kwa lugha nyepesi, tukayaishi maandiko haya matakatifu. Na watu wako ambao wanafuatilia mafundisho haya, usiwaache Mungu, ukawabariki, ukawaongoze kwa neema yako. Anza nasi umalize nasi kwa Kristo Bwana wetu. Mtu wa Mungu, karibu sana. Neno ambalo natamani liweze kutuongoza siku ya leo ni neno la Mungu, waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ya 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ya 14. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake yeye atusikia. Sasa kuna somo ambalo Roho wa Mungu anatamani tujifunze mimi na wewe. Na hili somo lina vipengele vingi, lakini tutaanza leo na siku zinazoendelea naamini kuna kitu utakipata ambacho Mungu amekusudia uweze kukipata kiwe msaada kwenye maisha yako. Kina vipengele vingi, lakini nitatoa vichache kati ya vingi ambavyo vipo katika maandiko matakatifu. Na nianze kusema neno hili. Mahakamani, ili uweze, kama ulikuwa una kesi mahakamani, kwa wale ambao ni wataalamu kidogo wa sheria, hili jambo wanalielewa. Kama kuna mtu amempeleka mwenzake mahakamani ili aweze kushinda ile kesi, si maneno peke yake, lakini muda mwingine na kwa sehemu kubwa inategemea sana na ushahidi ambao unaweza ukampa support huyu mtu aliyemshtaki mwingine. Maana yake kinachoweza kutoa ushindi katika kesi ya mtu huyu au mtu mwingine ni ushahidi alionao. Na katika maandiko haya matakatifu, somo ambalo tutakwenda kujifunza leo inasema ni baadhi ya sababu ambazo baadhi ya sababu zinazofanya tushindwe kujibia maombi yetu. Sasa katika sababu hizi zitaambatana na kifungu baada ya kifungu cha maandiko ili kuleta ushahidi kwamba ni kitu gani ambacho kinaongelewa, lakini pia ushahidi wake ni upi, ili tuweze kwenda pamoja. Sababu ambazo zinakufanya ushindwe kujibiwa baadhi ya maombi yako zipo nyingi sana, lakini miongoni mwa hizo ziko hapa ambazo ukiungana pamoja na mimi tutakwenda kuchambua moja baada ya nyingine. Sasa mahakamani nimesema ili mtu aweze kushinda kesi yake inategemea sana na ushahidi alionao. Achana mengine hayo ya rushwa, hayo sisi hatujui. Tunachojua ni kwamba ushahidi kama unao wa kutosha ndio unaweza kukupa wewe nafasi ya kushinda kesi ulionayo. Na hata sisi katika imani, matendo yetu yanashuhudia sana maisha ambayo tunayaishi. Matendo yako yakishuhudia vibaya, imani yako ikishuhudia vibaya matendo yako, ni vigumu sana kuweza kupata ushindi. Sasa hayo siongelee na sio maana yangu, lakini maana yangu ni hii kwamba sababu za kutokujibiwa maombi yako ushahidi wake ni maandiko matakatifu, na nitakapoyasoma hapa utakwenda kuelewa. Kitu cha kwanza kinachofanya mimi na wewe tusijibiwe maombi yetu ni kuomba kitu nje ya mapenzi ya Mungu. Kuomba kitu nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, leo ninaandika project. Project ambayo naandika labda ni kwa habari ya kuja kuwasaidia watoto yatima, ni kwa habari ya kuja kuwasaidia wajane, ni kwa habari ya kuwasaidia wagane, ni kwa habari ya kuwasaidia wale wahitaji. Ndicho ambacho nimekiandika, lakini na dhamira nilionayo sio kuwasaidia hao watu. Sasa inawezekana kweli kuomba kwangu hicho kitu ni kitu kizuri, lakini sasa nia nilionayo katika hayo maombi ni nia ovu. Sasa hiyo inaweza ikawa ni sababu ya mimi kushindwa kupata kile ambacho ninakiomba. Inawezekana kweli wewe unamuomba Mungu akupe mke, unamuomba Mungu akupe mme ili uishi maisha ambayo Mungu ameahidi kuishi kama mme na mke, lakini kumbe nia ya wewe kuomba mke ni tofauti, nia ya wewe kuomba mme ni tofauti, na kwa maana hiyo Mungu hawezi kukujibu hilo ombi lako. Lazima tunapoomba kama maandiko matakatifu yanavyosema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake. Mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Mungu anataka uombe kitu kile ambacho unapoomba kwa maneno, lakini pia nia yako inadhihirisha hicho kitu. Hilo ni jambo la kwanza, na lazima ugundue nia ulionayo kwa hicho ambacho nakiomba. Ni kweli kanisani umeomba sana, umekwenda kwenye mikesha mingi sana, umewekewa mikono mingi sana, umekwenda kwa mitume, manabii na nani na nani wengi sana, lakini je, unachokiomba na nadhiri ulionayo ni sawa? Unachokiomba, tutakachokiomba, tuombe kitu ambacho kipo ndani ya mapenzi ya Mungu ili Mungu apate kujibu kwa wakati. Mungu hajawahi kumjibu, hajawahi kuacha kumjibu mtu. Mungu anakujibu ili mradi tu umeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuomba vibaya. Kuomba vibaya kukoje? Ni kuomba bila kuwa na mpangilio. Ni kuomba kwa lugha ya Kiswahili peke yake na sio Kiingereza. Ni kuomba kwa lugha mama peke yake na sio lugha inayofahamika labda ya Kiyunani au ya Kigiriki. Simaanishi hivyo. Wala simaanishi kuomba katika mpangilio. Ila anachomaanisha kuomba vibaya kunakomaanishwa katika maandiko haya. Acha tusome Yakobo 4:3. Huu ndio ushahidi wetu tulionao. 4:3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sijajua maombi unayoyaomba kama ni maombi mazuri au ni maombi mabaya, lakini wewe mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu atakwambia, mwanangu, mtoto wangu, unavyoomba haya ni maombi mabaya mbele za Mungu. Kwa mfano leo nimeamka asubuhi, labda ninaanza kuomba, Mungu nipe nguvu nipate kisu kikali nikamuue yule mtu. Hayo ni maombi mazuri? Naamini jibu nalo. Unategemea Mungu anijibu vizuri katika hilo? Naamini majibu unayo. Haya, mfano mwingine, leo nimeamka asubuhi, nimejikaza, nimekaa kwenye kiti au kitandani, Mungu naomba unipe nguvu niende nikafanye uzinzi, nikafanye 1 2 3, nikapata ile hela sio ya rushwa na nini.
Unategemea Mungu akujibu? Naamini majibu unayo. Unategemea Mungu atakupatia huyo mtu kwenda kufanya naye uzinzi na guest ya kwenda na lodge au hoteli ya kwenda kulala naye? Ninaamini majibu unayo. Sina maana ya kwamba hamjajibiwa. Kuna mengine imeshaomba vibaya na Mungu amewajibu, lakini anatamani aone kwamba atakapokujibu leo kwa namna ulivyoomba, au labda ilikuwa ni nyakati za upumbavu, nyakati zile za ujinga, Mungu alijifanya haoni. Mungu alijifanya haoni, lakini lengo lake ni kutoa huko kukuleta katika nyakati za neema. Sasa kuomba vibaya unakujua. Kuomba vibaya unaelewa nini maana ya kuomba vibaya. Na ndicho nachokwambia, ili uweze kupata unachokitaka, omba vizuri. Omba kwa kufuata maelekezo. Haya maandiko matakatifu haya ndiyo kiongozi kwetu. Tunapaswa kuomba kwa namna gani? Tunapaswa kuomba kwa jinsi gani ili tuweze kujibiwa? Tunapaswa kuomba maombi ya aina gani? Lakini maandiko matakatifu yanatuambia tunaomba vibaya hata hatupati. Sasa badilisha aina ya maombi ulionayo. Inawezekana kwako imekuwa sio maombi tena mbele za Mungu, siku zote imekuwa ni manunguniko. Unategemea Mungu apokee manunguniko yako? Ninaamini majibu unayo. Badilisha aina ya maombi ulionayo. Lakini jambo la tatu, sababu ya tatu ni dhambi. Na tunaelewa dhambi imekuwa kikwazo cha maombi ya mtu. Maombi yetu tulio wengi, yale ambayo yameshindikana kujibiwa, kikwazo kikubwa kimojawapo pia ni dhambi. Tunajua dhambi kwa wanadamu, badala ya kuwa daraja ili upite, dhambi imekuwa ukuta ili usiweze kuvuka, lakini pia usiweze kuona. Na ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 59 ile aya ya pili inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake nisione, hata hataki kusikia. Kwa hiyo dhambi ni kikwazo. Dhambi zetu tulizo nazo zimefanya Mungu aufiche uso wake, hataki kukuona wala hataki kukusikia, lakini bado unaishi. Sasa hatuwezi kujua mpaka muda huu hapo ulipo, ni kweli Mungu bado anatamani kukuona, ni kweli Mungu bado anatamani kukusikia, lakini dhambi tulizo nazo zimekuwa sababu Mungu hataki kukuona wala hataki kukusikia. It means kwamba kama hataki kukuona wewe, maana yake hata maombi yako hataki kuyaona. Kama hataki kukusikia wewe, maana yake hata maombi yako hataki kuyasikia. Lakini tuna neema katika Kristo. Neema tuliyo nayo ni kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema, anaghairi mabaya. Kipindi ambacho tunagundua kwamba tumetenda dhambi, tunamrudia Mungu kwa toba. Na ndiyo maana katika sakramenti saba tulizo nazo kuna sakramenti ya kitubio. Unapokuwa umeshaanguka na kujua kwamba umeanguka, nenda ukatubu, nenda ukamwombe Mungu masamaha ili Mungu aweze kukusamehe na kuanza upya tena. Na Mungu anapokusamehe wewe, huwa anasamehe na kusahau dhambi zako. Na ndiyo maana anatuambia dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Yaani pale tunapomwomba Mungu, hata kama tulikuwa tuna dhambi kwa mawazo yetu na akili zetu, tunaamini tumekuwa na dhambi kubwa, tumekuwa na dhambi nyingi, lakini tunapomwomba Mungu anatoa katika hiyo hali ya kuamini kwamba tuna dhambi nyingi na kutuweka katika hali ya utakatifu, na kwamba tumekuwa weupe kama theluji, kitu ambacho ukiangalia unavutiwa nacho, cheupe, umekuwa mtakatifu tena, ili ukaishi maisha mapya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, katika maeneo ya dhambi kuna maeneo mengine mengi sana ambayo unaweza ukakwepa dhambi ya matendo ukaangukia kwenye dhambi ya maneno. Utakwepa dhambi ya maneno, utaangukia kwenye dhambi ya mawazo. Utakwepa dhambi ya mawazo, utaangukia kwenye dhambi ya kutokutimiza wajibu. Sasa katika haya yote jilinde sana. Jilinde katika dhambi ya matendo, jilinde katika dhambi ya maneno, jilinde katika dhambi ya kuwaza, jilinde katika dhambi ya kutokutimiza wajibu. Kuna wajibu ambao Mungu amekupatia wewe baba, umeshindwa kuutimiza. Kuna wajibu ambao Mungu amekupatia wewe mama, umeshindwa kuutimiza.
Kuna wajibu ambao Mungu amekupatia we mtoto, umeshindwa kutimiza. Kuna wajibu ambao Mungu amekupatia we mzazi, umeshindwa kutimiza. Huo ndio wajibu ambao naongelea leo. Umeshindwa kutimiza wajibu, na usipotimiza wajibu, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Hizi ni sababu tatu ambazo zinakufanya wewe ushindwe kujibiwa baadhi ya maombi yako. Lakini kuna sababu zinaendelea ili upate kujua ni mahali gani ambapo umeanguka, mahali gani ambapo umelemewa katika sababu hizi, ili uweze kuvuka salama. Nipate nafasi ya kuomba na wewe katika sababu hizi zote ambazo kwako imekuwa kikwazo. Mungu mtakatifu, ni kweli tunajua tumeanguka katika dhambi ya maneno, tumeanguka katika dhambi ya matendo, na katika hii dhambi imekuwa sababu ya sisi kushindwa kupata majibu yetu. Lakini Mungu, kwa wapendwa wako hawa wanaofuatilia St. Alban's TV, endelea kuwabariki na kuwalinda pale ambapo wameshaamua kuacha katika matendo yao na mienendo yao ya dhambi na kufuata wewe, na kuamua kutumikia wewe, na kuamua kutembea na wewe. Lakini kile kipengele cha kuweza kuomba nje ya mapenzi yako, tusaidie Mungu tuombe kitu sawa sawa na mapenzi yako. Lakini kipengele cha pili ambacho Mungu kinatuambia kwa habari ya kuomba vibaya, tusaidie Mungu tujue namna gani tunapaswa kuomba ili tusiombe vibaya. Mungu, tuongoze kwa neema yako, tuongoze kwa upendo wako, tukakujue, tukakupende, tukutumikie kwa uaminifu. Wabariki watu wako hawa ambao Mungu anafuatia mafundisho haya, na mafundisho haya yapate kuwa msaada kwao kupitia Roho yako Mtakatifu. Uwabariki sasa kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Barikiwa na Kristo.